Ila jana wamekimbia sana jana.
Wale bwana wazee bwana, kidogo kaa kuna mushkeli kidogo nyuma ya panzia hivi. Kidogo kaa kuna mushkeli lakini si mbaya. Lakini ndio hivyo, ngoja tuone mbeleni huko tutajua kinachoendelea. Wamekimbia sana. Sasa ile kukimbia ni unajua Azam nao walikuwa wanakimbia, ila walikuwa wanazidiwa tu kiufundi. Lakini Azam naye alicheza mpira vizuri tu. Umeona, piga counter attack kama LGBT, piga peleka, umeona? Sema anazidiwa kiufundi, ndio maana nasema Azam ataendelea sana kusugua. Yaani kiufundi pale namna kuiendesha timu ndio kinachowashinda. Wachezaji wanao. Watoto wanani, wadogo wadogo, wana perform, wana nguvu, wanakimbia, lakini shida iliyopo pale ni kiufundi tu. Yaani pale labda Azam apatikane mtu wa mpira kweli kweli, labda ndio anaweza kabisa, lakini vivi ni ngumu.
Stori kubwa bana jana jezi namba 17 wa Young Africans. Assist safi, gol la 4.
Chama kwani mchezaji mbaya? Chama sio mchezaji mbaya, Chama ni mchezaji mzuri. Yule huko alishachoka kucheza Simba. Sasa uweze kumng'ang'ania mtu, hata wewe mke wako ukiona hakutaki atakufanyia vibweka, mwisho wa siku atakupa sumu. Kwa hiyo yule Chama ilikuwa tayari muda wake ushafikia kwa Simba. Kwa hiyo alivyoondoka tukasema naende maisha mema. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba hata kule Yanga kucheza anacheza. Hata kwanza anaweza kaanza. Ila speed mwalimu anao wachezaji wengi, kwa anaamua wewe tulia. Tulia. Umeona hata alivyoingia, na maana tayari kile alichokitaka mwalimu kwamba hapa sasa ametoa, amempunguza Mudasiri, amepunguza Nana, akamuingiza Bakari Nondo Mwamnyeto wakama beki watano mbele, akamweka Mzize na Chama, kwamba anajua Chama kazi yake kupokea mali, Mzize akikimbia anamwekea kwenye njia, wanaenda wanafunga ile.
Kama kilainishi.
Kwa hiyo mwalimu kile alichokuwa anakitaka kipo. Kwa hiyo hata sisi Simba bado ndio timu inaanza. Sisi tu wachezaji wapya ni wengi mno.
Ila mlikuwa mmeona mbali kwenye usajili wa kumtaka Dube.
Kwa hiyo
Mlikuwa mmeona mbali sana kumtaka Dube.
hamna, hatujamtaka Dube sisi.
Barua zaidi ya mara tatu tunapeleka kwa
Na sisi Dube hatujamtaka. Hizo ni rumors. Sio kwamba kusema eti Dube hamna. Wewe iko wapi? Wewe unayo barua? Au wewe umeiona? Hapana, labda wewe, mimi sijaiona. Labda siwezi nikasema kwamba wewe Dube labda tumepeleka. Sisi tungemtaka mbona hata huyu Kago. Hiyo ndio ilivyo. Vilabu kumtaka mchezaji ni ipo. Ipo hiyo. Mbona Yusufu Kagoma? Wale Yanga wanamtaka, Simba wanamtaka. Sisi tumemsajili, wanasema alishaanza kusajili na. Ina maana si mchezaji mzuri. Kwa hiyo kugombea mchezaji haimaanishi kwamba nyie kushindwa, hapana. Atakayempata ndio bahati yake. Kwa hata huyo Dube inawezekana kweli, ila mimi sijaona. Inawezekana kweli walimtaka Simba kwa sababu hana ubaya, ni mchezaji mzuri, anawika fresh. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba labda tuliona mbali, hapana. Ndio maana wameenda kuchukua ile Mkwala. Mkwala naye ni striker yupo. Poa, striker mzuri, mechi mbili mwanze kumkosoa jamani. Kweli? Hapana.
performance ya Dube vipi? Performance yake kwa leo hivyo muona game kadhaa.
Ni nzuri. Siku ya kazi kwake jana ilikuwa nzuri. Hata iliyopita siku ya kazi kwake ilikuwa ni nzuri. Umeona? Kwa hiyo huwezi kusema kwamba Dube yani sio mchezaji, hapana. Sio unaona hata Faisali. Faisali tangu alivyoenda Azamu ule utimamu wake bado upo kwenye ubora wake na anafanya kazi kweli. Amepambana jana, amefunga. Lakini sasa safu ya ulinzi wake imemwangusha. Yaani Kibangala na mwenzepo anaacha magepu. Sasa kwa mtu kama Yanga ambaye yupo kwenye spidi, yupo kwenye wakati wake, yani ni ngumu kukuacha. Ukiacha magepu tu lazima kuweke. Ndio hata sisi yani tulivyo delay kidogo tu ndio wamepatia hapo hapo kutufunga. Kwa ina maana Yanga yupo kwenye ubora wake. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba useme ukiumba kidogo lazima wakuweke. Yani ndio ilivyo.
Hivi umemisi kiasi gani kupata ushindi mbele ya Young Africans?
Ni kweli nimemisi, maana ni siku nyingi tumefungwa. Yaani tumefungwa mara nyingi, msimu jana nje ndani. Yaani kiukweli kwa mwana Simba yote leo inamuuma. Yaani mpaka wanasema siku ya kumpata Yanga pale sasa umempatia. Yaani hata ukimpiga 10 yule, yaani sawa. Hey, yaani nimemisi, hamna mwana Simba ambaye hajamisi kumfunga mwana Yanga. Sisi tupo kwenye ubora miaka 4 ile. Tulipambana kwa kakia hatujaweza kumfunga Yanga zaidi ya kumfunga kwenye ile 4-1 ya FA. Basi.
Jana umemsikia Engineer Hersi anasema kuwa kila msimu anakuwa anafanya maboresho. Haikutishi kauli yake, maana yake maboresho kidogo tu watu wanakufa.
Alafu nikwambie kitu kimoja kwa injinia, injinia anapambana. Si umenielewa? Injinia anapambana.
Ile mimi naweza kusema kama kakaangu au bwana mdogo kwa wale ambao waliomzidi, ana akili kidogo ya kisoka. Anapambana kuona kwamba hapa huyu mtu ina kwa nini aondoke? Inabidi nipambane. Umeelewa? Ili abaki. Kwa mfano kwa sisi huku kupambana kule ndo kunakosekana. Mchezaji anapokuwa kwenye ubora wake haitaki kumtoa. Sasa unapomtoa unaleta mwingine, unaanza upya. Sasa injinia alikuwa anapambana kwa wale watu ambao walikuwa wana perform, kasema huyu aondoke, akapambana anavyoweza, amebaki, na maana timu hajaibomoa. Umeelewa? Ndio maana anakuambia kwamba nikiona huyu ni bora, kwamba naona hapana, namtafuta wazidi yake. Umeelewa? Namtafuta wazidi yake namuweka pale. Umeelewa? Ndicho anachokifanya injinia. Sasa sisi kwa sababu ile timu ile miaka minne tulikuwa tunapiga wachezaji ambao walikuwa wanani pale Miquissone, Chama. Sasa wale ambao walikuwa na wapo kwenye level ya juu ambao wanafanya timu inacheza, wale wale wanakuja Waarabu wanamchukua, unaruhusu wanaondoka. Sasa hapo yani ndio unaanza na moja, na ndio ile laana mpaka leo hii bado tunayo.
Kuna laana tena.
Sasa tangu tulivyobomoa ile, ina maana mpaka sasa hivi ndio bado imekuwa shida.
Umetupa zingine za ndani hizi.
Ina maana sasa hivi tunaanza na upya. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa wachezaji walivyotoa wote wale, tumeweka wachezaji wengine. Ina maana pale sasa inatakiwa tupambane, tuwashikilie wachezaji wetu, tuwasupport wachezaji wetu. Ina maana hata kama mchezaji ametokea kwamba amewiki, yupo kwenye perform yake, haina haja tena kumtoa. Akitaka kwamba wewe unampa 100, akitaka 200 mpe, aendelee kubaki. Yule utakapompa 200 mchezaji, timu inapata matokeo, mnachukua makombe, wadhamini wanaongezeka. Hiyo hela ambayo unayotoa si inarudi? Lakini sasa nashindwa kuelewa kwenye uongozi wa Simba kwamba mchezaji akiperform huko anamtaka wanamtoa. Wao wanajua kwamba tunauza, tunamcheza. Hiyo haiko hivyo. Real Madrid hatoi mchezaji eti kwa kusema kwamba amuuze alete. Real Madrid anatoa mchezaji, anajua huyu naleta mbadala wake kweli kweli, ndo anatoa. Ina maana timu haibomoki. Lakini sasa timu inapokuwa kwenye mfumo, mchezaji anakuja anamtaka mchezaji fulani anamtoa. Engineer alipambana, Diarra angeondoka, lakini amepambana amebaki. Aziz Ki, umeona? Alitaka aondoke, wamemletea hadi Mobeto pale mradi wambakishe. Kwa yote ni njia mbadala ya kutaka kuweka ni ubunifu ili mradi mchezaji abaki, kikosi kisibomoke. Yule alisugua sana karibu ni miaka 4 engineer. Wanapambana, anabebwa hadi kwenye viti, unaambia nani huko anambeba hadi kwenye engineer kama ile ya kizamani, si unajua ile airport huko. Anapambana lakini wanakosa ubingwa. Ilikuwa inamuuma. Kaona kwa nini? Akapambana, akatoa wachezaji, kaweka timu ilipokaa kwenye mkato, hakubomoa tena kikosi. Hakubomoa.
Kwa hiyo hii ni message send, message send.
Kweli viongozi inatakiwa wa Simba wapambane, yani wapambane. Kama hii timu hii wameshabomoa, tumeanza upya. Sasa hii timu inachohitajika kwamba tupambane. Mashabiki sisi tupo tayari kwa support. Umeona? Mimi siwezi kusema mchezaji yote atakaomleta hapa mimi nitasupport. Wao si ndio wameliona. Pale kuna analysis ambayo yeye kazi yake ni kulenga mchezaji kwamba huyu ni bora, huyu sio bora. Ina maana mpaka analetwa pale Simba, Simba ni timu kubwa, sio timu ndogo. Umeona? Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo pale wanapoleta mchezaji ina maana yeye atakuwa ni bora. Sisi mashabiki kazi yetu ni kusupport. Tuna support. Kwa hiyo inachohitajika tushikilie timu yetu, viongozi watushikilie. Kama timu ipo kwenye mkao tupambane nayo. Wasije tena kusema anakuja mchezaji watoe, hapo anakuwa anaharibu. Hey, kwa hiyo ni hivyo.
Okay, shukrani sana.
Asante sana bwana.